Shalom, shalom. Katika jina la Yesu Kristo ninakusalimia mtu wa Mungu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Ninamshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa leo hii tuko katika mwezi wa Disemba, mwezi wa kumalizia mwaka. Namshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametuneemesha na kutulinda na kututunza na hatimaye kutufikisha hata katika mwezi huu. Ni imani yangu kwamba Mungu atatupa neema, atatujalia tutamaliza mwaka salama na tuanze mwaka mwingine salama. Na leo nina ujumbe kwako ambao unaitwa Ondoa Doa. Ondoa doa. Ondoa doa. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, nakushukuru kwa maneno haya yenye uzima. Baba, yatufae kila mtu atakayeusikia ujumbe huu na ukamsaidie katika jina la Yesu. Amen. Ashukuriwe Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tangu tulipoianza safari ya mwaka huu Januari tarehe 1, tumesafiri mpaka leo tuko Disemba tena. Mungu amekuwa mwema kwetu, Mungu ametutunza sana kwetu. Tunazo sababu za kurudisha shukurani machoni pake Mungu. Ni mengi ambayo Mungu ameyatenda kwako na kwangu. Ni mengi ambayo Mungu ameyatenda kwetu. Hata hatuna cha kumlipa kulinganisha na wema wake kwetu, upendo wake, ulinzi wake na nguvu zake kwetu. Na ndiposa sasa tunakwenda kuangalia neno hili, ondoa doa. Kawaida mtu anaoga, anafua, lakini nguo zinachafuka tena, anaendelea na maisha, anaoga tena na tena na tena. Na kadhalika katika maisha ya kiimani, maisha ya uchaji, maisha ya kumwabudu Mungu, tunatakiwa kuondoa doa. Katika Biblia, Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 13 au mlango wa 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Maneno haya yalitoka katika kinywa cha Kristo mwenyewe. Maneno haya akizungumza wakati anazungumza na wanafunzi wake, akazungumza akawaambia, ninyi ni chumvi ya dunia. Kumbuka ujumbe wetu, ondoa doa. Yawezekana katika mwaka huu umejichafua kwa njia moja ama nyingine. Umetia doa katika imani yako. Umetia doa katika huduma yako. Umetia doa katika uchaji wako wa kumcha Mungu. Maneno haya Kristo akazungumza, akasema ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ni kiungo ambacho huwezi ukachukua kwa wingi sana au ukajaza mkono ukaweka kwenye mboga. Chumvi ni kiungo ambacho kinawekwa kwenye chakula kwa ajili ya kusababisha kile chakula kiwe na ladha. Lakini ukiangalia chakula kimepikwa, chumvi ladha nzuri. Lakini ukiweka ladha, basi chakula kinapendeza, kinavutia hata kuliwa, kwa sababu umeweka kiungo kinachoitwa chumvi. Sasa Kristo Yesu anazungumza maneno haya, anamfananisha Mkristo au anamfananisha mtu wa Mungu kama chumvi ya dunia hii. Yaani anataka Yesu tuwe chumvi ya dunia hii. Sasa chumvi, tunapokuwepo katika ulimwengu huu, tusababishe dunia kuwa na ladha. Ndio maana ukiangalia mwili wa mwanadamu asilimia kubwa una chumvi. Ndio maana hata mtu akitoka jasho akachukua lile jasho akalamba, atakuta lina chumvi. Hatakuta lina sukari, hapana. Au akijilamba tu kwenye ngozi yake atakuta kuna ladha ya chumvi. Kwa mwanadamu ana chumvi. Ni kiungo kinatumika kidogo sana, lakini kinasababisha mvuto, Kinasababisha chakula kiwe kizuri, kinasababisha chakula kiwe na ladha nzuri hata kwenye ulimi kwa mlaji anayekula kile chakula. Kwa hiyo anazungumza, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ya dunia. Chumvi inatakiwa kuwa safi. Chumvi haitakiwi kuharibika. Chumvi haitakiwi kuchafuka. Ndio maana maandiko yakasema ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Ina maana chumvi ikiharibika, chumvi ikachafuka, kwa mfano ukakuta mchanga ukaingia kwenye chumvi, sio rahisi uanze kuchambua utoe chumvi utoe na ule mchanga, sio rahisi sana. Chumvi ikiharibika inatiwa nini hata ikolee? Kwa sababu haifai. Ikaingiliwa na takataka, ikaingiliwa na dosari, ikaingiliwa na doa, haifai tena isipokuwa ni kumwagwa. Maandiko yanasema kwamba haifai kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu, kurushwa nje na watu wakanyage. Ndio maana chumvi ikichafuka, chumvi ikiharibika, huwezi ukaitia chochote ili kufae tena kuweka kwenye chakula. Kwa sababu ukichukua ukaweka kwenye chakula, utaweka na takataka au na ule uchafu ambao umeingia kwenye ile chumvi. Sasa Mkristo hatakiwi kutia doa. Ndio maana tunajifunza ondoa doa. Ondoa doa kwenye huduma yako. Ondoa doa kwenye maisha yako. Ondoa doa kwenye Ukristo wako. Liondoe doa. Kuna watu wanajiita wanaabudu, ni sawa, lakini tayari walishaweka madoa madoa. Tayari imani yao ina madoa madoa. Tayari huduma zao zina madoa madoa. Tayari walishaweka madoa. Yawezekana katika safari nzima ya mwaka mzima kutoka Januari mpaka kufikia hapa leo, umeshaanguka mara kadhaa. Umeshaanguka na kuinuka. Unaanguka unainuka. Ulianguka siku ile, ukatubu tena ukaanguka. Wanamfanya pengine Mungu kuwa kama shemeji, au wanamfanya Mungu sasa kuwa ni Mungu tu wa kumwendea. Kwamba sasa Mungu basi naomba unisamehe. Lakini nataka nikwambie ya kwamba jitahidi kwa kumwamini Kristo na kumwishia Mungu, uondoe doa katika maisha yako. Mungu amekupa neema ya uzima. Mungu ametupa neema ya uhai. Kumbuka ni wangapi ambao hawajamaliza mwaka? Ni wangapi ambao kalenda zao zimefungwa au kalenda zao zimefutika duniani? Historia yao imeisha, imebaki tu. Utaona wengine wale wenye uwezo wataweka hata kumbukumbu, watasema tunakukumbuka, watarusha kwenye runinga kwamba tunakukumbuka, tulikupenda, yapata miaka kadhaa, yapata miaka kadhaa, yapata miaka kadhaa. Wanaweka kumbukumbu, wanaweka na picha, lakini ukweli ni kwamba yule mtu tayari alishafuta kalenda yake, hayupo duniani. Wanaweka tu kumbukumbu ili waone, ili watangaze, waonyeshe upendo wao jinsi walivyokuwa wamempenda, lakini kalenda yake ilishamalizika. Hebu kumbuka ni mangapi ambayo Mungu amekutetea. Ni wangapi ambao leo hawapo? Ni wangapi ambao hawajaweza hata kuishi ndani ya nusu ya mwaka huu? Lakini mimi na wewe, Mungu ametupa neema. Na kama Mungu ametupa neema, tunatakiwa kuondoa madoa. Ukristo hautakiwi kuwa na doa. Ukristo hautakiwi kuwa na dosari. Ukristo hautakiwi kuchafuliwa. Ndio maana tukaambiwa sisi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, utaitia nini hata ikolee? Haifai. Mkristo ni chumvi katika ulimwengu huu. Ndio maana unaonjwa. Ndio maana watu watakugusa. Saa nyingine utachokozwa, waone utajibu nini, utatamka nini. Je, hiyo chumvi inafaa? Je, hiyo chumvi inatia ladha? Je, uwepo wako mahali unapoishi, uwepo wako kazini kwako, je, unafanyika ladha? Unamwakilisha Kristo vema? Wengine walishaweka dosari. Utakuta anakuambia yeye ni mcha Mungu, lakini maisha yake yalishakuwa na dosari. Maisha yake watu wakitazama hawajifunzi kutoka kwake. Wakitazama wanakuta ile chumvi ilishaharibika, matendo yake yalishaharibika, njia zake zilishaharibika, matendo yake yalishaharibika.
Sasa kama matendo yalishaharibika, huyu Mkristo akiharibika atatiwa nini hata akolee? Ataoshwa na nini tena hata arudi kuwa safi? Chumvi itatiwa nini hata ifae tena? Ndio maana ninachokwambia, ONDOA DOA katika Ukristo wako. Yaani Ukristo kwa ujumla hautakiwi kuwa na doa la aina yoyote. Hautakiwi kuharibika kwa njia yoyote. Tunatakiwa kuwa chumvi ya dunia. Tutie ladha katika ulimwengu ulioharibika, ili wanapotutazama, Yesu akasema, wayatazamapo matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kuishi kwangu, kuishi kwako, kuishi kwetu kunatakiwa kumtukuze Mungu. Hatutakiwa kuwa Wakristo wenye dosari. Hatutakiwa kuwa Wakristo wenye madoa madoa. Kristo alipokuwepo hapa duniani alifanyika ladha ya dunia, alifanyika chumvi ya dunia. Ndio maana alipoonjwa alinyamaza kimya, aliponenwa vibaya alinyamaza kimya. Je, mimi na wewe leo unaponenwa vibaya unajibu nini? Leo Wakristo wengi wamegeuka kuwa wapinzani hata wa kazi ya Mungu. Wao Wakristo wamegeuka wamebaki kubadilisha watu wengine, badala wawalete kwa Kristo, wanawashawishi kuwatoa kwa Kristo. Tunatakiwa tuwe chumvi ya dunia. Tuishi maisha ya kukolea katika ulimwengu huu. Maeneo yako ya kazini uwe chumvi. Ukristo wako usiwe na dosari. Kumwakilisha kwako Kristo kusiwe na dosari. Inatakiwa umwakilishe vyema. Chumvi tunapochukua inakuwa ni safi. Unaiangalia inafaa kwamba nikiweka kwenye chumvi, nikiweka kwenye mboga itatia ladha vizuri. Maana chumvi inatakiwa ilingane. Haitakiwi kupungua, haitakiwi kuzidi. Ikizidi chakula kinaharibika. Ikipungua inahitajika kuongezewa. Kumbe ndio maana ulimwengu leo unataka Wakristo halisia ambao watamwakilisha Mungu duniani, ambao wataifanya dunia ikolee, dunia iliyojaa uharibifu. Wawepo wacha Mungu ambao hawana uharibifu, hawajajichanganya, wako tayari kuwa chumvi ya dunia, wako tayari kumwakilisha Yesu vizuri. Yesu akazungumza, chumvi ikiharibika. Kuna watu leo wanaharibika mpaka wanauzoea Ukristo, wanauzoea wokovu, wanauzoea. Na siku za leo unaweza kumkuta mtu anakuambia, Bwana asifiwe sana, lakini njia zake chumvi, anakuwa ni chumvi iliyoharibika ambayo haifai, huwezi ukaiwekea chochote ikafaa tena. Ukristo wake alishauharibu, matendo yake alishayaharibu, njia zake alishaziharibu. Yaani inakuwa ni chumvi iliyoharibika kiasi kwamba unashindwa kutambua kwamba huyu mtu kweli anakwenda mbinguni au anakwenda wapi. Natoa wito kwamba kama umedhamiria kwenda mbinguni, hebu dhamiria kwenda mbinguni, dunia yote ijue, ulimwengu wote utambue ya kwamba kweli wewe ni mwenda mbinguni. Ulimwengu uelewe, ulimwengu ufahamu, dunia ifahamu kwa neema ambayo Mungu ametuneemesha kutupa maisha marefu. Ninaamini kwa mpango wa Mungu hatutakufa, maana Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Tutaendelea kuishi, lakini ondoa madoa. Ondoa doa kwenye maisha yako. Ondoa doa kwenye wokovu wako.
Ondoa doa kwenye imani yako. Ondoa doa. Usiwe na madoa madoa. Madoa madoa yanachafua nguo. Madoa madoa yanamchafua mtu. Ondoa. Tunapomaliza mwaka huu, hebu ondoa madoa madoa yote. Yawezekana umekuwa na madoa ya hasira. Yawezekana umekuwa na madoa ya chuki. Yawezekana umekuwa na madoa ya fitina. Yawezekana umekuwa na madoa ya kutokusamehe. Yawezekana umekuwa na madoa madoa ambayo hayampendezi Mungu katika maisha yako. Hebu kwa kuwa Mungu ametupa neema hii, yaondoe. Tunaimba msalabani pa Mwokozi niliomba upozi. Twende msalabani pake Yesu Kristo. Uhakikishe madoa yote unayaondoa. Wewe ni nani usiyesamehe? Biblia inasema kwamba msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe na nyie makosa yenu. Kwa inatakiwa Ukristo wako, uchaji wako wa Mungu, umlingane Kristo, uvae vazi la utakatifu. Nakwambia inawezekana kuwa mtakatifu duniani. Biblia inasema kwamba watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Natoa wito kwamba tunapokwenda kumaliza mwaka, ondoa madoa madoa ya dhambi. Ondoa, uyaache. Ndio maana tunaishi maisha ya kufanya usafi. Tunaishi maisha ya kufua. Utainunua nguo mpya, lakini ikishachafuka lazima uende ukaifue. Na wewe jifue damuni mwake Yesu Kristo, ili uweze kuwa chumvi halisi, uweze kuwa chumvi iliyo bora, uweze kuwa chumvi ambayo itakolea na kutia ladha katika ulimwengu huu, ulimwengu uliojaa mambo mengi, ulimwengu uliojaa giza. Lakini tunatakiwa tuonekane ni chumvi, hata kama wanakuonja kukuchokoza, hata kama wanakuonja kwa kukufanyia baya la aina yoyote, lakini uonekane kweli ni chumvi ya dunia. Wapendwa mbinguni, hatuendi na madoa madoa. Kwa neema ya Kristo Yesu ambaye ametupa uzima, hebu tuutunze wokovu sawasawa. Hata kama ulikuwa umejichafua ukaenda wapi, hebu rudi. Rudi kwa Mwokozi. Rudi ufanye matengenezo. Rudi uondoe madoa madoa yote. Uondoe madoa kwenye tabia. Uondoe madoa kwenye mwenendo. Uondoe madoa kwenye matendo yako. Uondoe madoa kwenye maisha yako, ili kila eneo ambalo utaonekana upo, basi ufanyike kuwa chumvi ya dunia. Yesu akasema ni chumvi ya dunia, sisi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiharibika, kuna watu tayari walishaharibika. Nilikuwa nikizungumza juzi nikiwa redioni, nikasema leo hii hata kuwapata mabikira, utafute mabinti mabikira leo kuwapata ni shughuli. Kuwapata vijana waliojitunza ni kazi. Wengi walishajitia madoa madoa, walishajiharibu, walishajiharibia maisha yao, walishaharibu miili yao, walishaharibu na kuharibika. Chumvi ikiharibika itatiwa nini? Hata ikolee. Je, unafaa kuingia katika ufalme wa mbinguni? Je, maisha yako yanalingana na neno hili alilolisema Yesu, ninyi ni chumvi ya dunia? Tabia zako je, zinalingana? Mwenendo wako unalingana? Mwonekano wako je, unalingana? Ondoa madoa. Tunakwenda kumaliza mwaka, ondoa madoa yote. Uhakikishe kwamba unabaki salama mtakatifu. Madoa ya aina yoyote yasiwepo kwako, yasiwepo kwangu.
Chumvi ikiharibika haifai. Unaichanganya na nini? Utaitia nini hata ikolee? Maana haifai. Ndio maana unatembea unaweza kukuta mahali chumvi imemwagwa, ile chumvi iliharibika. Ilipoharibika haikufaa kwa lolote, haikufaa kuweka kwenye mboga, haikufaa kwa matumizi ya aina yeyote. Hebu naomba tuondoe madoa madoa. Tunapomaliza mwaka, ondoa madoa. Tunapoanza mwaka, tuanze mwaka tukiwa safi. Tuanze mwaka tukiwa salama. Tuanze mwaka tukiwa hatuna madoa madoa ya kujichafua. Tuingie mwaka kwa neema ya Kristo kwa ushindi, tukiwa chumvi ya dunia, chumvi ambayo ni njema, chumvi ambayo haijaharibika. Leo Ukristo mpaka unatukanwa kwa sababu ya baadhi ya watu. Ukristo mpaka unaonekana haufai kwa sababu ya tabia za watu, kwa sababu ya watu walishajichafua, walishajitia madoa. Anakuambia anaitwa yeye ni Mkristo, lakini hafanani na Kristo. Anajiita yeye ni wa Kristo, lakini tabia za Kristo hana. Kuwa Mkristo ina maana tuwe na tabia za Kristo. Ndio maana Paulo anaeleza, anasema, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa sababu mwilini mwangu ninavaa chapa zake Yesu Kristo. Tuvae chapa za Yesu. Tukisema kweli ni wa Kristo, tufanane na Kristo. Kristo ni kielelezo tosha alivyoishi hapa duniani. Hakuna siku Kristo alifumaniwa. Hakuna siku Yesu alishikwa ugoni. Hakuna siku Yesu alipatikana kwenye baa. Hakuna siku Yesu alipatikana kwenye madanguro. Hakuna siku Yesu alipatikana kwenye kumbi za starehe. Hakuna. Sasa leo Wakristo wengi wanapatikana katika mitaa hiyo, halafu wanasema mimi ni Wakristo. Kristo hakufanya mambo hayo. Alikuwa ni chumvi halisi. Alikuwa ni chumvi ambaye alitia ladha. Sasa leo mpaka watu wanashindwa kuelewa Ukristo ukoje. Wanashindwa kuelewa Mkristo wa kweli na Mkristo wa uongo. Wanashindwa kuelewa mwokovu wa kweli na mwokovu wa bandia. Wanashindwa kuelewa kwa sababu wengi wanajitia madoa madoa. Wameharibu Ukristo, wameharibu njia zao, wameharibu mienendo yao, wameharibu. Lakini pengine huduma za kiroho wanafanya. Kuimba makanisani wanaimba. Tena pengine ni wanakwaya wazuri. Tena pengine ni masolisti wazuri. Pengine wengine ni waombaji wazuri. Lakini njia zao sio njema. Tabia zilishaharibika. Siku moja nikaomba simu za vijana. Tulikuwa kwenye nyumba ya ibada. Nikaambia haya vijana wote leteni simu zenu hapa, nikazikusanya. Walilalamika sana. Wakasema mama tusamehe, mara mama zina password, mara mama sijui zina nini. Nikamwambia mtaniambia password zenu nitatoa. Kwa nini? Kwa sababu mtu hajiamini. Hajiamini kabisa. Leo kuna watu ambao unakuta hata simu yake mume wake hawezi kuishika. Hawezi kuishika simu yake, akiishika ni ugomvi. Unakuta simu yake leo mke wake hawezi kuikamata. Akikamata simu yake kinaumana. Watapigana hata kupigana. Simu nyingi zina password. Unaona? Lakini hawa watu ni Wakristo. Hawa watu wanaingia kwenye nyumba za ibada katika imani yao. Kwa nini hawajiamini? Jiweka madoa madoa. Mimi niseme hivi, ifikie hatua mpendwa, chagua. Kwa Mkristo wa kweli, chagua. Kwa sababu hakuna naye kulazimisha kwenda mbinguni. Mbinguni utakwenda kwa hiari yako mwenyewe, kwa kuamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kadhalika mtu atakwenda motoni au atakwenda jehanamu kwa kuchagua kwake mwenyewe, kwa sababu Mungu ametupa akili ya kuchagua wapi palipo pema, wapi palipo pazuri pa kuelekea. Sasa leo watu wengi wana madoa madoa, walishajiwekea madosari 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 ya kutosha. Lakini huduma za kiroho wapo wanafanya. Kuimba wanaimba.
Yawezekana hata kuhubiri wanahubiri, Wanafanya huduma za kiroho, lakini walishajiweka madoa madoa. Nataka niseme hivi, hebu Ukristo ubaki Ukristo. Biblia inasema hivi, muhuri wa Mungu ulio imara umesimama. Wenye muhuri hii, msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Wenye muhuri hii Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Bwana anawajua walio wake. Lakini agizo linatolewa, kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Lakini leo watu wanalitaja jina la Bwana na uovu. Wanalitaja jina la Bwana na dhambi. Wanalitaja jina la Bwana na madoadoa. Wanalitaja jina la Bwana walishajichafua. Wanalitaja jina la Bwana kinywani, wanalitaja jina la Bwana, lakini kwa matendo wanalikana jina la Bwana. Yaani ni chumvi ambayo imeharibika. Ni chumvi ambayo haina ladha. Ni chumvi ambayo haiwezi kukolea, huwezi ukaitumia, huwezi ukaiweka kwenye mboga. Ndio maana leo kumekuwa ni mchanganyiko tu. Mtu ataingia kwenye nyumba ya ibada, akiwa kwenye nyumba ya ibada mtakatifu, akitoka kule nje sio yule aliyekuwa anatoa matangazo kanisani, sio yule aliyekuwa na solo wimbo kanisani, sio yule aliyekuwa anaimba bass kanisani, sio huyo. Akishatoka ni mtu mwingine kabisa. Nasema tusiuchafue Ukristo, tusiutilie Ukristo madoa madoa. Ukristo ubaki kama Ukristo, maana Ukristo ni wa Kristo mwenyewe, ili tulingane naye, tusiweke madoa madoa. Maana leo imekuwa ni ajabu. Na mtu ataita mimi mlokole, mimi sijui ni nani, mimi sijui wa imani gani, mimi sijui wa imani gani, lakini imani anayoitaja hailingani. Hebu niombe katika jina la Yesu Kristo, fanyika kuwa chumvi njema, fanyika kuwa chumvi ya dunia, fanyika kuwa chumvi ambayo ni inatia ladha, ambayo inakolea. Usiwe chumvi ya kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ndiposa maandiko Yesu akasema siku ile watakuja, Bwana Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tuliimba kwaya, kwa jina lako tulifanya miujiza, kwa jina lako tulifanya 1 2 3. Bwana atawaambia, ondokeni kwangu, siwajui ninyi mtendao maovu. Usije ukakataliwa siku ile. Na Biblia akasema kwamba haifai ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ikawa aibu kwako, ulitenda dhambi kwa kujificha, ulifanya kazi kwa kujificha, huku ukidanganya umma kwamba wewe ni Mkristo unayekwenda mbinguni, kumbe hata mbinguni huendi, kumbe hata mbinguni huna mpango wa kwenda. Ni hasara kubwa sana. Kwa shetani hukufaidi sawasawa na kwa Mungu huendi. Hebu niseme kwamba tufanyike chumvi ya dunia, tufanyike chumvi iliyo njema. Tumwangalie Kristo aliishije, na sisi tuige mfano, tuishi kama Kristo alivyoishi. Kristo hakuwa na michanganyo michanganyo. Kristo hakuwa na kona kona. Ukristo wake ulisoma, Ukristo wake ulieleweka, mpaka akawa mfano, mpaka akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Basi tuifuate hiyo njia. Usijiite Mkristo wakati una njia zingine. Usijiite muumini wakati una madoa madoa. Ondoa madoa. Tunapomaliza mwaka huu, ondoa madoa yote, ubaki ukiwa salama salimini. Ondoa madoa ya dhambi, ondoa madoa ya uzinzi, ondoa madoa ya uasherati, ondoa madoa yote ili ubaki ukiwa salama. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nataka niombe kwa ajili yako. Yawezekana ulishaharibikiwa. Yawezekana ulishaanguka we ndani ya mwaka huu, umeshakula mieleka ya dhambi ya kutosha. Lakini tunapomaliza mwaka, ondoa madoa.
Hebu naomba niombe nawe ufuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, mbele zako ninakuja, naomba kutakaswa na wewe, naomba kusamehewa, naomba kusafishwa, naomba kuoshwa kwa damu yako. Katika jina la Yesu Kristo, unifanye kiumbe kipya, uingie ndani ya maisha yangu na kunibadilisha ili niwe chumvi njema ya kukufaa wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili yako Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, uliagiza sisi tuwe chumvi ya dunia. Angalia maisha ya kila mmoja Mungu. Hebu naomba rehema zako Yesu, naomba msaada wako Mungu ukamtakase. Tuko Disemba, uturehemu, utusamehe kila mmoja. Damu yako Yesu ikatutakase, ikatuoshe kwa neema yako, katika jina la Yesu aliye hai. Ndiposa napofunga nguvu za giza, napofunga roho za uharibifu zote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho za ajali na mauti, roho za uchafu na kujichafua, kwa jina la Yesu, roho za dhambi Bwana zisiwe na nguvu juu ya kila atakayechukua maamuzi. Mungu wasaidie watu wote kwa jina la Yesu, na waleta hata walio wagonjwa. E Bwana, uwaponye, na yakemea magonjwa na yaamuru magonjwa popote yalipo yawaachie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, roho wa uzima akapate kuwafunika kila mmoja kwa utukufu wako. Baba, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Kumbuka kuondoa madoa, tuko mwisho wa mwaka, ili tuanze mwaka salama tukimpendeza Mungu. Neema ya Kristo ikulinde. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kukomenti katika akaunti ya Dr. Monicah Mbaraka. Mungu akubariki.